Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu,
Wachana kuchanganya moyo wako na dini yako. Mchanganye Yesu na roho yako.
maombi, maombezi, unabii, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho, now time has come, ondoka juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani.
Uandike ujumbe unaosema upendo wa Mungu.
Today's message is the love of God.
Kanisa liko Kisongo Waya, nje kidogo ya jiji la Arusha, kilomita chache kutoka mjini, barabara ya kwenda Monduli. Wote mnakaribishwa.
Ningeomba kwa heshima kubwa tuanze neno la Mungu.
With all the respect, let us start the word of God.
Tuko tayari?
Are we ready?
Utanisikiliza kwa makini, lengo ni uelewe. Ukishaelewa basi nguvu ya Mungu ipo tu katika kujua.
Listen carefully as the man of God is going to teach very shortly. But the important point is to understand. So listen carefully.
Kitabu cha Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 15.
The book of John, chapter 14,
Mstari wa 15.
verse 15.
Biblia inaandika inasema hivi.
The Bible writes and says,
Yesu anaongea maneno haya akisema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Jesus speaks this word, says, if you love me, you're going to hold my commands.
Ikawekwa nukta.
And it was an,
Mkinipenda
if you love me,
mtazishika amri zangu.
you're going to hold my commands.
Kinyume chake, usiponipenda huwezi kuzishika amri zangu.
The opposite is, if you don't love me, you won't hold of my command.
Nataka uandike ujumbe unaosema upendo wa Mungu.
If you're writing today's message is the love of God.
Upendo wa Mungu unaingiaje ndani ya mtu?
How do the love of God comes to somebody's heart?
Maana Yesu anasisitiza sema, ukinipenda utazishika amri zangu.
Because Jesus insists and say, if you love me, you're going to hold my commands.
Kinyume chake, usiponipenda huwezi kuzishika amri zangu.
The other side is, if you don't love me, you won't hold my commands.
Basi. Si ni sawa?
You won't obey.
Ndio maana anafafanua mstari wa 21 hapo mbele na 23. Anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
That's why he explained in 20:21, he says, who has my commandments is the one that loves me.
Ni 14:21. 21.
14:21.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika ndiye anipendaye.
Who is obeying or holding my commands, those are the ones that loves me.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
And whoever loves me will be loved by my Father.
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
And I will love that person and reveal myself to that person.
Mstari wa 23
23 says,
inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu,
Jesus answered and said, if a person loves me, going to hold my words.
na Baba yangu atampenda, na tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
And then my Father going to love that person, and together I and my Father are going to come to that person and be with her.
Mungu anatamani akae na wanadamu,
God wished for him to be together with the humans,
na hasa wale waliompenda
especially those that loves him,
na kuyashika maneno yake.
and to hold his words.
Kuna aina mbili ya maneno ya Mungu.
There is two types of the word of God.
La kwanza, Biblia ni neno la Mungu.
First one, Bible is the word of God.
Unaweza ukaisoma na ukajifunza ukajua Mungu anatakaje na anatakaje na anatakaje, ni sheria ya Mungu. Unaweza ukampenda kutokana na neno lake anavyosema ndani yake.
You can read it and learn what God wants in the Bible.
Lakini namba mbili, unaweza ukashika yale anayekuagiza ama anayekuamuru kwa kusikia moja kwa moja kutoka kwake.
But number two, you can choose to love or hold what he instructs you when you hear them from him.
Kwa sababu Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia,
Because the Bible says, Faith, it comes from hearing.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
And the hearing comes from the word of Christ.
Mbali na kuijua sheria yake kupitia neno lake ambalo ni Biblia,
Far from knowing his commands from the Bible,
ambao unaweza ukajifunza na kuyashika na kumpendeza Mungu kwa sababu unayashika maneno yake, maagizo yake, amri zake.
that you can learn obeying and impress God because you have been doing what he wants.
Lakini pia unaweza ukamsikia moja kwa moja kutoka mbinguni ama kutoka kwake.
But also you can hear straightly from him, from heaven.
Ndivyo ambavyo aliwahi kumsikia mtumishi anayeitwa Yeremia.
That is how the servants called Jeremiah heard from God.
Sura ya kwanza ya Yeremia na sura ya pili na kuendelea, anasema neno la Bwana likanijia kusema.
Chapter 1 of Jeremiah and chapter 2, it says, the word of God came to me to say.
Maana yake alikuwa na vitabu vitano vya Torati wakati Yeremia anaongea maneno hayo.
Because he had 5 books of Old Testament when he was speaking these words.
Alikuwa kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka,
He had Genesis, he had Leviticus, Exodus, sorry, Leviticus, Numbers,
kitabu cha Kumbukumbu, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Walawi,
Deuteronomy,
kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
the book of Deuteronomy.
Vyote hivyo vitabu vitano vinaitwa vitabu vya Musa, vilikuwepo wakati Yeremia yuko. Kwa hiyo unaweza na sisi leo ni kama ambavyo una Biblia, unaweza ukasoma ukapata maarifa ya Mungu kupitia maandiko yaliyoandikwa. Ndio maana andiko Biblia ni maandiko matakatifu, si ni sawa?
Those 5 books, they were from Moses, and they were there before when Jeremiah existed. That's why today we have Bible, and it's the Bible that we read today. That's what happened to Jeremiah back there.
Biblia yako nayo imeandikwa hivyo, imeandikwa maandiko matakatifu hiyo Biblia.
Is your Bible written? It's a whole word.
Biblia inasema unaweza ukayasoma yakakuhekimisha. Si unajua imeandikwa hivyo?
You know, you can read the Bible and have the knowledge from it.
Ili kukuhekimisha,
It's for to acknowledge you, to give you a wiseness or understanding,
kukupa ufahamu, kujua Mungu anasemaje kwenye neno lake.
to know what God says in his words.
Pamoja na kuyashika hayo,
Also, of holding those things, once you love God
unapompenda Mungu na kuzidi kukaa naye kwa upendo kwa njia ya maombi na kufanyia kazi neno lake,
and keep on staying on his presence by praying and holding his commands,
kuna wakati Mungu atakuja kujifunua kwako.
there'll be a time that God will come and reveal himself to you.
Pia kule kuna njia kama mbili au tatu anaweza kujifunua kwako.
It also have two or three ways that God can reveal himself to you.
Anaweza kujifunua kama sasa naponena na linena neno la Mungu linakuja straight kwenye roho yako. Mungu anasema nini saa hizi kwenye roho yako?
He can reveal himself to you straightly as a man of God, saying the word that comes from God right now.
Pia Mungu anaweza akasema na wewe roho yako binafsi kama alivyosema na mtumishi wake Yeremia.
And also God can talk to you personally as he did with his servant Jeremiah.
Yeremia anaposema neno la Bwana likanijilia kusema, saa hiyo alikuwa na vitabu vile vitano vya Musa alikuwa navyo.
When Jeremiah says, the word of God came to me to say, he has those 5 books from Moses. He has them.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mungu anaweza akajifunua akasema na wewe hata kama Biblia unayo na akakupa mstari ndani ya hiyo Biblia, ndani ya hiyo sheria yake, lakini anasema sasa na roho yako sasa. Yale unapoyashika Mungu anafurahia sana na anaahidi kusema nitajidhihirisha kwake.
God can talk to you by reading your Bible. He can give you a special verse, talking to you at the exact moment. Once you hold it, God becomes impressed of it.
Hayo yote yanakuja kwa sababu ukiwa na upendo wa Mungu.
All of those comes once you have the love of God.
Upendo wa Mungu unakujaje kwa mwanadamu?
How do the love of God comes to humans?
Sema hivyo, upendo wa Mungu utakujaje kwangu?
Say that. How will the love of God come to me?
Rudia tena.
Repeat again. Say how will the love of God come to me?
Kitabu cha Warumi sura ile ya 5 na mstari wa 5
The book of Romans chapter 5 verse 5.
inasema maneno haya.
It says,
Warumi 5 mstari wa 5, upendo wa Mungu unakujaje kwa mwanadamu au unakujaje kwako?
Romans chapter 5 verse 5, it's explained how the love of God comes to humans.
Haleluya.
Hallelujah.
Inasema, natumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi.
It says, I hope does not threat, because already the love of God have been in our hearts that we are given.
Kuna upendo wa kibinadamu,
There is a physical love.
kuna upendo wa adui pia.
There is also enemy love.
Lakini kuna upendo wa Mungu.
But there is a love of God.
Umenielewa kitu nimesema?
Do you understand what the man of God says?
Kuna upendo wa kibinadamu.
There is a love that we can love each other.
Mungu amemuumbia mwanadamu pia, yeye kama yeye ana upendo.
God created for human to have love in them.
Anaweza kujisikia furaha, anaweza kujisikia huzuni.
He can feel joy. He can feel sad.
Lakini kuna upendo wa kibinadamu, kuna upendo wa Mungu na pia kuna upendo wa adui.
But there is a human's love, and there is an enemy's love, and there is the love of God.
Ndio maana unapomwangalia kwenye Biblia, wanadamu wale wa kwanza, watoto wa Adamu, anaitwa Kaini na Habili. Kaini walipotoa sadaka, Kaini akakataliwa sadaka yake, Habili akakubaliwa sadaka yake. Sikiliza, chuki ya adui ilimuingia Kaini, na wakati anataka kwenda kumuua ndugu yake, hakumuonyesha na kwenda kukua, alimuonyesha kana kwamba anampenda. Huo ni upendo wa adui wa kukunasa nafsi yako kwenda kukuangamiza. Kwa hiyo kuna upendo wa adui pia.
There is also the love from enemy. We can see the example of the first children of Adam, Cain and Abel, that one of them had hatred, the other had love. But the one that kills the brother had the hatred. But he took the brother as his, as says, I love you, but he went to kill him. That is the love of enemy.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo sio kila mtu ambaye anasema anakupenda ukajua kweli anakupenda. Wengine anakutegeshia nafsi yako kuikamata.
So it's not everybody that says, I love you, is truly loving you, but some of them is just putting a trap by using the word love.
Lakini upendo wa Mungu alivyosema unakujaje kwa mwanadamu? Unamiminwa, sema unamiminwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yetu.
And how do the love of God comes to a human? The Bible says it's been poured to us by the Holy Spirit.
Huu ni upendo unaopita upendo ulio wa kibinadamu ulioumbiwa wewe kama mwanadamu.
This is the love that overpasses the love of human that God created in us.
Biblia inasema pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Ndio maana kanisa ni muhimu sana unapookoka, na ni muhimu sana kujazwa Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako analeta na pendo la Mungu ndani ya mtu.
Church is very good to give your life to Christ, but it's also an amazing thing to be filled by the Holy Spirit, because that is how the love of God going to come to us, by the Holy Spirit.
Hebu sema upendo wa Mungu.
Say the love of God.
Upendo wa Mungu ukiwa ndani yako ndipo unaweza ukashinda dunia hii, kama ni kwa mapito ama kwa majaribu, hata kama yanakuja kiasi gani utakuwa unayafurahia, maana yana kazi mbili. Yanakufanya umjue Mungu kwa karibu, maana pendo lake ndio linakusukuma kuelewa na kukufundisha, na linakufanya kiwango chako kufikia haraka ndoto zako, maono yako, destiny yako, kufika kwa haraka kwa kile ambacho Mungu alikuitia chini ya jua.
Once you have the love of God, it's going to help you to overcome the trail of this world. Because not only that they'll build you your strength before God, but also they're going to take you to another level once you understand.
Upendo wa Mungu ukiwa ndani yako ndio unaweza ukashinda kila kitu kinachoweza kuja kwako.
Once you have the love of God, it's only that can help you to overcome wherever face the things that you may face in the world.
Upendo wa kibinadamu hutaweza. Ukiwa na upendo wa kibinadamu, ikija huzuni sasa hivi, ukisikia tukio sasa hivi, unavunjika. Upendo wa kibinadamu huo unavunjikaga haraka na kukosa tumaini na kukata tamaa.
Humans love breaks very easy once you face challenges in the life, because once you feel sad, you just break apart. So it's lead you to
Upendo wa Mungu unakuvusha.
the love of God going to help you to overcome.
Upendo wa Mungu unakuvusha.
The love of God going to help you to overcome.
Biblia inasema upendo wa Mungu ndio msingi kwenye moyo wa mwanadamu.
The Bible says, the love of God is a foundation in a human's heart.
Ina maana upendo wa kibinadamu sio msingi kwa mwanadamu.
So that means the love of a human is not a foundation in the humans.
Sijui kama kuna mtu ananielewa kitu nasema.
I don't know if there is somebody is understanding this.
Upendo wa Mungu ukiwa ndani ya mtu unakuwa msingi.
Once the love of God is in somebody's heart, it's become a foundation.
Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 17
The book of Ephesians chapter 3 verse 17.
inasema, Kristo akae mioyoni mwenu
It says, Christ,
kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika pendo.
Let Christ be in your heart when you have the source or foundation of love.
Umeona eh?
Have you seen that?
Inasema hivi, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kwa hiyo upendo ni msingi ndani ya mtu.
Let Christ. So love is foundation in somebody's heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Na naambia inakaa kwenye mioyo ama kwenye mtu wa ndani. Moyo maana yake Kiswahili kingine inaitwa mtu wa ndani. Sema mtu wa ndani.
A soul is in another word is an inner person.
Mwambie mwenzako anaongelewa mtu wa ndani.
Tell your neighbor, this is an inner person that the Bible says.
Mstari wa 16 anasema awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanyika imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, katika ubinadamu wa ndani.
Let it.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapomimina lile pendo, Biblia inasema limemiminwa mioyoni mwetu. Wapi? Kwenye utu wa ndani. Mungu analetaga ule upendo ndani. Ndio maana unaona mtu anaweza akapita mahali pagumu lakini hamwachilii Mungu. Anapita mahali pagumu, ni kama baharini. Mtu ametozwa baharini, ameshikilia labda mkungu wa ndizi, ameshikilia kitu fulani, anajua sitaachilia, nikiachilia nitazama. Ndivyo ambavyo unapopita kwenye maji mengi hautaangamia. Utakapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaangamia. Kwa sababu gani? Bwana yuko pamoja nawe. Kwa njia gani? Kwa sababu umempenda, ndio maana anakusaidia.
Amen. Once you pass the shadow of death, you won't be vanished, you won't be afraid. Why? Because the love of God is holding on you. It's like somebody when he's passing on the ocean and something happens and you're holding on something, you won't let it go because you believe I'll come out of it. It's when you are filled by the love of God, even if you're passing a lot of persecution or trials, you will keep on loving God because the love of God is in your heart.
Nani ananielewa? Tafuta sana kila wakati, tafuta sana kila wakati uwe na pendo la Mungu ndani yako.
Is anybody understanding this? Search yourself every time to have the love of God in your heart.
Ndio maana unaweza kumkuta mtu anapita mahali pagumu lakini unakuta bado ana imani na upendo wa kumpenda Mungu. Na Mungu anasema mtu wa namna hiyo nitajidhihirisha kwake, tutajifunua kwake.
That's why you may find a person that passing through hardships and trials, but still loving God inside. And that's what the Bible says. The person like that, Jesus said, I'll come together with my Father, will reveal yourself to that person.
Unakufikisha kwenye viwango vyako ambao Mungu anakupenda.
And it's going to take you to the level that God wants.
Watu wengi wamekaa miaka mingi hawafiki kwenye hatima yao, hata kwenye huduma zao, kwa sababu tu hawana upendo wa Mungu wa kweli ndani yao. Unakuta wana uchungu, hawasamei. Maana ukiwa na tabia ya upendo wa Mungu ndani yako, sifa zifuatazo zitatokezea.
Most people, they have not reached their destiny because they don't have the love of God inside. Because once you have the love of God, you can't have bitterness, you can't have sorrow or sadness. Things like those won't be near to you.
Utaziona hizo sifa zikitokezea. Hizo sifa ambazo zinaonyesha una upendo zitatokezea. Wanaoandika Wakorinto wa kwanza sura ya 13 ule mstari wa kwanza na wa pili anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliwayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na nabii, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, japokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Biblia inasema source ama kiini cha Mungu kujifunua kwa mwanadamu ni nini? Sema ni upendo.
It's love. The Bible says the source of God to reveal himself to a human is love.
Kwa hiyo anasema kama sina upendo si kitu mimi. Wewe unasema mimi ni mtakatifu, Mungu anasema si kitu wewe.
So if you don't have love, you're nothing. You may say, me, I'm a human, but the Bible or God says you're nothing if you don't have love.
Nimekaa muda mrefu kanisani, mimi ndio kiongozi fulani, mimi ndio mtakatifu fulani, lakini Mungu anaambia kama huna upendo si kitu wewe.
You may say, I've been in the church for a long time, I'm a leader, I do this and that. But the Bible says, if you don't have love and you have all those, you're nothing.
Upendo huvumilia.
Love can tolerate.
Upendo husamehe.
Love forgives.
Upendo haumhesabu mtu mwingine mbaya.
Love cannot count other people wrong.
Haumhesabii mtu mwingine mabaya.
You don't judge other people.
Kama Kristo alivyowasamehe, vivyo hivyo na ninyi mnapaswa kusamehe.
As the same way Jesus forgives us, We are also supposed to forgive on the same way.
Sasa watakatifu wanapoona maneno wanaonaga kama nikiachilia namna mimi ndio naenda kuonewa kabisa, nitaonekana kama sio mtu.
But righteous, when they hear these words, they say, as now I'm going to be tormented, because oppressed, because they're going to see me as nothing.
Hakuna vita vizuri na unavyoweza kushinda haraka haraka kama mtaji na ukafika kilengo yako, kama vile kusamehe watu ambao wanainuka juu yako.
There is no other better weapon can help you to overcome your fights or to help you to reach where you're going as to forgive your enemies.
Na bila maadui kuinuka juu yako huwezi kwenda viwango ambao Mungu anataka uende haraka.
Without enemy rising against you, you won't reach the level that God wants you to reach quickly.
Watu wengi wamejitetea.
Most people have given excuse of themselves.
Na kama una huduma, labda kama umetengwa kama akina Sumbe kwa ajili ya roho za watu, nikisimama hapa unakuta unajibu mapigo ya watumishi wengine, na yule naye anajibu mapigo ya mwingine, na yule amesikia na anapiga mapigo. Ujue si kitu wao, maana hawana mbegu ya upendo wa Mungu. Biblia inasema upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo huachilia, upendo.
And there's some anointed men of God or women of God, once they stand on the altar, they take that opportunity to answer some words that they heard. They begin to judge this and judge that. But the Bible says, if you do that, you're nothing, because love tolerates, love forgives, and love does not judge.
Na Biblia inasema kwenye ule mstari wa 13 wa Korinto wa kwanza 13, mstari wa 13 wa mwisho anasema basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Haya matatu, katika hayo lililo kuu ni upendo.
The book of 1 Corinthians chapter 13, verse 13.
Inaeleza yaliyo makuu kati ya mambo matatu, lililo kuu naambiwa ni upendo.
It's explained about three big things, but it's saying all in all, the biggest is love.
Wangapi wananielewa?
How many people understand the man of God?
Kumbuka Yesu alisema yeye anipendaye atazishika amri zangu.
Remember, Jesus says, who loves me going to hold my commands.
Shida sio kupendwa, tunampenda Yesu lakini kuzishika amri zake, ule upendo ndio unatelezaga.
The problem is not to love Jesus, because we do love him, but to hold his command is where we fail.
Nataka mwaka huu ushinde ukiwa na upendo katika jina la Yesu.
The man of God wished for this years for you to win when you have love in your heart.
Watu wengi wameona maadui zao na wakuombea mabaya. Umesikia ule ushuhuda?
Most people have done evil prayers over their enemies, as you heard the lovely lady testified.
Unakutana na watu wa malango ya kuzimu, hata kama wamevaa sura ya kibinadamu, hata kama wameshika Biblia, lakini utaona mafundisho yao yanatoka kwa nani.
You find the teacher of interest of hell, even if they look like they're in a human form, but how they teach you is how you're going to understand where they come from.
Matokeo yake unapoombea mtu mwingine mabaya, unapomnena vibaya, unapomsengenya vibaya, unapokaa kikao kwa ajili ya mtu, unapoomba tofauti, sikiliza, wewe ndio unajifunga, sio Biblia ya mbinguni. Unajifunga. Unajifunga, hautoki. Hata kama ulikuwa na kipawa chako kadogo namna hii, ndio unakaua.
Once you do evil prayer toward others, you tie them, bind them, you end up binding yourself and tie yourself. Even if you had a little calling in your heart, you end up killing it.
Ni sawa si sawa?
Is that okay?
Usinichukie, hii ni Biblia.
Don't hate the man of God, as the Bible says.
Nataka nikusaidie ili uchanue.
He wants to help us so we can blossom.
Vitu vya kiroho Mungu anawekaga ndani ya roho yako.
Spiritual things, God put them in our heart.
Ni wewe ndio kujikana na kutembea na hivyo vitu vya kiroho.
It's you to make a self-denial and the work, the
Karama na huduma na vipawa Mungu anawekaga ndani ya roho ya watu.
call, talent, and gifts God put in people's hearts.
Alafu Mungu anakufundisha, alafu baada ya kukufundisha ghafla mapito ndio yanakuja. Yanapokuja sio kwamba uchumi unaharibika, yanapokuja ili wewe uweze kuinuliwa zile huduma ndani yako, kipawa ndani yako, ili uweze kufikia renki ambayo Mungu anataka, ili uendelee kubarikiwa.
Once he invests those things in your heart, he will start teaching you. And after the classes, the challenge going to come, not for you to die, but it's for him to uplift you to be able to reach where he wants you to go.
Unakumbuka wale waliogawiwa na yule tajiri talanta, mwingine talanta 2, mwingine talanta 1, mwingine talanta 10? Unakumbuka?
Do you remember the story of one rich man that gives gift to people, some 2, some 1, some 5, and some 10?
Kwenye Biblia. Unakumbuka?
Do you remember that?
Hiyo inaonyesha kama vipawa, karama, huduma ambao wanadamu wanapewa.
That is like gift, talent, and calling that humans are given.
Lakini kwa ufupi angalia, yule bwana alipokwenda kukutana anawiwa dinari 10.
sijui ngapi, yule alimsamehe. Lakini alipokwenda kukutana na yule anayemuuia dinari sijui ngapi, akaacha kumsamehe, akamkamata, anasema nitakupeleka mpaka watesaji. Hana upendo wa Mungu. Ndio unaona hata kile ulichonacho Biblia inasema anafanyaje? Ananyang'anywa.
We see this man that was forgiven his debts, but once he met a person that owned him, he hold him and punished him until you pay me back. Why? Because he didn't have the love of Christ. The Bible says, even the little you have will be taken.
Wangapi wameelewa?
How many people understand?
Ndipo utaelewa watu wangapi wale. Kila mtu anapomjua Mungu, Mungu huwa anaweka talanta yake, kipawa chake, huduma yake, karama yake. Lakini ili ije ikue, Mungu anakuambia yeye anipendaye atazishika amri zangu, ili ile talanta ziendelee kupanuka, kuongezeka na kupanuka na kwenda juu kumwakilisha Kristo.
Everybody that loves God will be given some talent, some gift, some calling. But for it to grow, the Bible says, you must have love and the hold of the commandment of God.
Na wengine hawataki kabisa, wakishaanza mimi sitaki majaribu, mimi sitaki. Kama hutaki majaribu, ungemwambia Mungu ondoa na hiyo talanta ulioniwekea. Ya kwanza ni wokovu umewekewa. Tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo ya mtu. Mtu awaye yote asijisifu. Hata wokovu uliowekewa ni mali ya Kristo, anatakiwa utembee nao kwa njia ya upendo.
Some of them, they say, me, I don't want trials or challenge. If you don't want that, you're denying the calling and the gift of God. And the first and the one of it is salvation, because we were saved not by the man's power, it was by the blood. So when you say you don't want the talent, you don't want the gift because you don't want to face trials, you first deny the salvation.
Kama unajijua ni mwanavuka Yordan,
If you know yourself, you're this church member of Vuka Jordan,
nataka nikwambie mambo haya.
as the man of God wants to tell you these things.
Mheshimu mtu mwingine bila sababu yoyote.
Respect others with no reason.
Asiwepo atakayemsengenya mwingine.
Let no person gossip about other person.
Tupendane.
Let's love each other.
Mpende mwenzako.
Love your neighbor or your friend.
Ndipo huduma hii utaiona itapanuka kuliko na ulimwengu utashangaa.
And then you see this ministry will be increased and the world going to be surprised.
Acha sababu za kibinadamu na za kishetani.
Don't have reasons from yourself or from devil.
Kama ambavyo wewe unataka haki yako, ndivyo ambavyo mwingine naye anatakiwa haki yake.
That's the same way you wish to have your right is the same way others wish to have their rights.
Kumbuka, unapomtakia mwingine mabaya, ndivyo mlango ule ule wa mabaya hautaondoka kwako.
Remember, as you wish evil towards others, is the same way that evil interests won't leave your life.
Hata kama hakuelewi, wewe mtakie mema.
Even if that person don't understand you, just wish best.
Kumpenda mtu mwingine si lazima utembee naye. Mpende kutoka moyoni, usiwe na neno naye.
To love a person is not that you must work together. Just love the person from your heart, even if you're not friend.
Anaweza akawa anafanya vitu vingine ambavyo haviendani na wewe. Mungu ni mpana kuliko akili yako, ni mpana kuliko wokovu wako, ni mpana kuliko imani yako. Kama amekupa kumjua Mungu kwa sehemu fulani, mwache na wengine wanamjua kwa namna fulani. Muombee, mtakie mema.
Don't judge others. They may not doing the thing that you like, but just love them how they are, because God is mighty, is more than our own understanding. Just wish well to them.
Huduma hii inakuwa na inaendelea kupanuka
This ministry is growing and is expanding
kwa sababu Mungu alinipa kuwapenda watu.
because God gave the man of God the heart to love people.
Moyo wangu nawapenda watu.
The heart of the man of God loves people.
Kuna watu walionitesa maisha yangu, lakini nawapenda.
There are some people that oppressed the man of God, but the man of God still loves them.
Kuna watu walinikalia vikundi vibaya, wakanisingizia mabaya, wakakaa kinyume, wakaeneza chachu, lakini kila wakati nikitokezea nawapenda moyoni mwangu bila sababu.
There are some people that gaze and speak bad words towards the man of God, but every time we see them, we greet them with a love from his heart.
Na hiyo ndio siri ya huduma yangu.
And that is the secret of this ministry, the ministry of Love your enemy.
Mpende Yako. Akiwa na njaa mpe chakula.
If he or she is hungry, feed him.
Akiwa na kiu mpe maji anywe.
If he is thirsty, give him water to drink.
Akikuomba msaada fanya njia yote apate msaada.
If he asks help from you, make sure that he gets the help.
Na wakati najua ni maadui zangu,
Once, till he knows that he's his enemy.
ninajua ndio waliokaa kikao wakanisengenya wakanisema vibaya.
He knows that it's the people that spoke and the gospel about him.
Ninapoingia mbali ya moyo wa Mungu
When he entered in the heart of the God through prayers, he asked God, what can I do?
kwa njia ya maombi, namuuliza Mungu nifanye nini? Mimi nilikuwa Muislamu.
I was a Muslim.
Mimi sikujua wokovu.
He did not know the salvation.
Wewe ndio ulinitokea kwenye baa kwa moto ukaingia ndani mwangu.
It's you appeared to me when I was in the bar drinking by the fire and enter in me.
Na ukajitambulisha wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ulinitokea ili kudhihirisha dhambi zangu jinsi zilivyo.
And then when you appeared, you introduced yourself as the God of Abraham, Isaac, and Jacob, and you appeared to me through fire to show me how sinful I was.
Ukaniokoa.
And you saved me.
Ukanijaza na Roho wako Mtakatifu.
And you filled me by your Holy Spirit.
Ukaniambia wewe ndio utakayenifundisha, maana umenikusudia kunitumia katika nchi na katika dunia.
And he told him, I'm going to teach you because I'm the one that put my purpose on you over this world.
Vita vinapoinuka, narudi kumwambia Mungu, mimi sikukujua na wala sikuwajua wanadamu hawa ambao ni mali yako.
Once battle rise, I go back to ask God, I did not know you. And I did not know this human that is your property.
Lakini angalia mambo haya yalivyoinuka.
But look at these things are rising.
Unataka nifanye nini Mungu?
What do you want me to do, God?
Unataka niombeje Baba?
How do you want me to pray, Father?
Maana wameumiza moyo wangu.
Because they have hurted my heart.
Na mimi ni mwanadamu, napaswa kufanya nini?
And I am a human. What am I supposed to do?
Saa hiyo nalia mbele zake,
That moment the man of God is crying before God.
nalia ndani yake.
He cries in his heart.
Nikishamaliza kulia, lakini natamka maneno anayesikia.
Once he's done crying, but I speak the words that he hears.
Baada ya muda, kwa sababu nampenda,
After some time, because he loved God, he depends on him.
ninamtegemea, sina mwingine wa kumwambia matatizo yangu.
He don't have any other person to tell his problems.
Yeye ndiye alinitokeaga mimi.
It's him that appeared to the man of God.
Hata siku moja mimi sikujua kama wokovu wa kweli upo.
Even one day the man of God did not know that the true salvation existed.
Mimi nilijua ni utaratibu wa dini tu, watu wanaomtafuta Mungu.
He just saw this just an instruction of religion and how they worship God.
Aliponitokea
When he appeared,
akaniambia nje ya akili yangu na ufahamu wangu nilivyokuwa nawaza.
he told the man of God out of his own understanding.
Akaniambia, usipowapenda hawa maadui,
He told the man of God, if you do not love those enemies,
nimewaruhusu, maana mkono wangu nilivyokuzingira wasingeweza kukukaribia, lakini nimewaruhusu ili wao upande chati haraka kwa wito niliokuitia.
love them because I allowed them, because my hand is very mighty. Stop them by approaching you, but I allow them for you to be able to go another level.
Nilipomleta Yesu duniani,
When God brought Jesus Christ on the earth, he was hated by many people.
alichukiwa na watu, lakini ilikuwa ni shetani ndani ya watu,
But it was devil in people.
hawakujua.
They did not know.
Na Yesu aliposhinda,
And when Jesus overcame,
nikampa jina lipitalo majina yote,
God gave him the name above all names,
la ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama.
spiritually and physically.
Na kila goti leo linapigwa mbele yake,
And every knee today are kneeling before him.
vitu vya rohoni na vitu vya duniani.
Spiritual things and the physical things.
Akaniambia, hakika
God told the man of God, surely you have loved me, and my spirit is in you.
umenipenda na roho wangu yuko ndani yako. Shida si kunipenda, shida ni kupenda amri zangu na sheria zangu.
The problem is not you to love me. The problem is to love and hold my commandment.
Bwana akaniambia, ukishinda maadui zako kwa kuwapenda,
Today you have won by loving your enemies.
utakwenda haraka kuliko watu wengine walivyofikiri.
You go very easy and quickly than any other people thinking.
Nikamwambia nifanyeje?
He asked God, what will I do? What am I supposed to do?
Akaniambia uwe na tabia ya kusamehe na kuachilia.
He tell him, have a behavior to forgive and to forget.
Nikamwambia Mungu, tangu nasoma shule awali
I told God, since I was primary school,
kuna vitu nilifundishwa na walimu sijawahi kuviachilia mpaka leo.
there's some things that my teacher told me and I have been holding them till today.
Leo naponiambia nisamehe na kuachilia, nitaachiliaje? Si nitakuwa nakumbuka?
Today when you tell me to forgive and to forget, how will I do that? Because I'll still remember in my heart.
Akaniambia niombe mimi ndio naweza nikakusaidia kwa upendo wangu.
God told the man of God, pray for me because I can help you by my love.
Nikamwambia naanza sasa hivi.
He told God, I'm going to start right now.
Baba, ninapokosewa na watu nisiwaone maadui, niwaone ndio watu wanaoniinua kiwango changu.
Father, let my enemy, when they approach me, to do not see them as enemy, but to see them as my bridge to take me to my level.
Kwa msaada wa upendo wako nisaidie kuwapenda na kuwaachilia.
By your help of your Holy Spirit, help me to forgive and to forget them.
Nikaomba siku ya kwanza na ya pili.
I pray first day, then second one.
Siku ya tatu naenda kuishia,
The third day as I was finishing,
Bwana akanitokea.
the Lord appeared him to the man of God.
Akanyoosha mkono wake kwenye moyo wangu.
He stretched his hands to the heart of the man of God.
Akaniambia, kutoka sasa si tu upendo wangu uko ndani yako, lakini na amani yangu ipitayo akili za wanadamu iko ndani yako.
He told the man of God, from now, it's not only my love that is in you, but my peace that is overcomes the understanding of human is in you.
Ndio maana hata wakinikosea
That's why when you do something against me,
naweza nikasema nawe ana kwa ana na nikamaliza na amani katawala. Wewe utabaki kukumbuka, lakini mimi nimeshasahau.
I can face you and explain to you. You may remain remembering it, but me, I'll forget and forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo Mungu alikuwa ananikumbusha.
Today, God was reminding the man of God
Akaniambia huduma hii inaendelea kukua na itakuwa kwa sababu una upendo usio na matabaka.
that today this ministry is growing and it will keep on growing because you have the love that those not choose.
Akanieleza jinsi ambavyo nimewapenda hata wale waliokuwa wameniumiza na kunifadhaisha. Niliwapenda, ndio maana huduma inainuka.
He explained that you have loved even the one that they hurted and they made you sad. You love them.
Yesu asingewapenda maadui zake, asingeshinda pale msalabani.
If Jesus did not love his enemy, he couldn't overcome the cross.
Yesu aliwasamehe pale msalabani kwa upendo mkubwa. Ndio maana mauti na kuzimu hazikumshikilia, bali alichukua funguo za mauti na kuzimu akatoka akiwa hai.
He overcome on the cross by forgiving the enemy from his heart. That's why death could not hold of him. But he took the key of death and arose as he was alive.
Wewe ulioko kanisani, naomba mpendane.
To you that you're in this church, please have love.
Hata kama unaona madhaifu ya mtu mwingine, mpende. Kumpenda mtu si lazima ufuatane naye kama kumbikumbi. Mpende maanake usiwe na neno naye. Muombee kibidi, mwachilie kila kitu, maana wewe hukumuumba na yule ameletwa sengine ni shule yako ili uweze kupanda kiwango chako. Sema amina.
Please say amen. Just love your neighbor. Just love your friend. Loving them doesn't mean you should walk with them. No, just love them. Wish well to them.
Pendaneni katika Roho Mtakatifu.
Love each other in the spirit.
Mnapopendana katika Roho Mtakatifu utaona ushindi mkubwa sana.
When we love each other in the power of the Holy Spirit, we're going to see the victory.
Lakini ukitaka kukaa kama vile dini yako uogopwe, unatishia watu na waumiza watu, nataka nikwambie hata hicho ulicho nacho ambao Mungu alikusudia utanyang'anywa, utabaki kama makapi. Na kumbuka, generation kutoka generation kinakwenda kizazi kingine baada ya kizazi kingine. Nataka nikwambie usiachwe na kizazi hichi, mshike Bwana ili ukawe juu ya vizazi vingine. Sema amina kama unanielewa.
Say amen, because generation is going to come after generation after generation. This ministry is going. The man of God is telling us to love and hold God.
Maana watu wengine wanamsumbua Mungu. Umepewa kipawa, na wakati ulipookoka uliona kitu ulichopewa, na ulipoendelea ulikuwa unaona huduma yako, lakini from nowhere umeletewa maadui. Ilikuwa ndio hatua ya wewe kupanda daraja haraka. Wewe unawashikilia tu, wewe unatafuta sababu tu, wewe unawasingizia, wewe unawachukia. Una mbingu, utanyang'anywa hata kile ulichonacho, alafu uone wewe utafanya nini basi kama mwanadamu.
You're going to lose even the call or the talent or the gift that God gave you, because you know when you were born again, when you surrender to Jesus, you were shown what God put it in you. But when enemy comes, instead of forgiving them, you start holding them in your heart. You waste time.
Nataka mbingu sio ya dini fulani,
The heaven is not for religions,
ila mbingu ni ya watakatifu na wale wanaompenda Kristo na wanaofuata hatua zake.
but heaven is for the righteous and the holiness and those that hold his commandments and obey it.
Maana nimeona watu wengine wanashindana.
Because I see some people are competing.
Wanashindana na mtu ambaye hukujua kama utamjua.
How can you compete with somebody that you didn't know that you meet or know that person?
Hukujua Mungu alimuokoa kwa sababu gani mpaka ukakutana naye.
You don't even know what reason that God saved him for.
Alafu leo unasimama unashindana naye. Sikiliza, shindana kwenye ulimwengu wa roho na ufalme ambao Mungu anakuambia wa kupambana na wewe. Usishindane na mwanadamu, hautavuka. Na usipovuka aibu kubwa kwenye maisha yako. Maana baada ya muda utasahaulika kama kwenye msiba. Hujaonaga kwenye msiba unayempenda aliondoka mpaka unang'ang'ania hata maiti yake, mwisho wake wapi? Akishazikwa unaona watu wanaanza kucheza bao, wanaanza kuongea, wanaanza kutiana moyo. Mbona mnasahau dakika hii na mlikuwa mnampenda mnajipiga piga? Sikiliza, unaweza ukasahaulika mbele za Mungu dakika na ukafutika na kizazi kingine kikaendelea.
Compete or fight against the spirits that are blocking or standing before you spiritually. Don't fight or compete with any friend, because you know you'll be vanished before the eyes of God. Because it's like somebody when they die, today we cry, we mourn them, but after time we forget and forgive them. So when you see enemies, just forgive and forget and focus, just see them on a bridge.
Mungu alikuwa ananiambia kwa uchungu sana kabla sijasimama hapa.
God was telling the man of God in a very sad way before his turn here.
Ananiambia nitawafundisha wanadamu mpaka lini wanielewe. Nimerudia na kuwaonya, nimerudia na kuwaonyesha nimewapa nini. Lakini ninapowasogezea maadui zake wanapokuja ili wao washinde mtihani haraka, ghafla wanarudi nyuma, wanaanza kupigana na wale maadui. Sasa anasema watavukaje? Wataniwakilishaje?
God was telling the man of God very sadly that how many times that I have to teach this human for them to understand, because they start well, but once they face battles through their enemies, they go back. How will they overcome? How will they reach where I want them to go?
Leo tumepewa ushuhuda hapa, tunaambia wanafunzi wa shule moja wamefaulu, wamepata division 1 na division 2. Maana yake wamefaulu wote, si ndio?
Today we had a testimony about that school.
Si walifundishwa wakashika?
Remember those children, they learn and they hold what they remember what they were learning at school.
Si ndio maana kuna division 3, kuna division 4, maana yake failure, si ndio? Kwa nini hawajakaa kwenye division 3 na 4 ili wawe failure?
And they had division 1 and 2.
Kwa nini?
But there is division 3 and 4, those are the failures.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu walifundishwa wakashika.
Because the ones that got division 1 and 2, what they learn, they hold and remember it. But the one fails is those that they did not hold of what they were taught.
Wasingeshika, wangeshika division 1 na division 2.
If they did not remember what they learned, they wouldn't have got division 1 and 2.
Kwa nini wewe kila wakati mtu mzima unafundishwa juu ya kipawa ulichonacho, juu ya nafasi ulionayo, juu ya utakatifu ulionayo, juu ya nafasi yako na Mungu? Kwa nini usiwe na upendo wa kupenda watu wengine? Kila wakati unakuwa na mateso. Kwa nini? Wewe unataka Mungu akufundisheje? Na usipoyashika, swali la mwisho, faida utapata wewe au hasara utapata wewe?
A question. When you hold what God's teaching you, the benefit is for who? You or who? Because imagine you're an adult being taught about your calling, about your gift. Every time you've been reminded, but you don't want to change or you don't want to hold them.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki.
Thank you for listening. God bless you.
Watu wa Mungu, kanisa la Mungu, kuna watu wako hapa wenye mateso.
People of God, Church of God, the people here who are suffering.
Kuna watu wako hapa walioumizwa na watu wengine, wengine wamefadhaishwa,
There are people here who are tormented by other people and are depressed.
wengine wameumizwa kwenye ndoa zao,
Others were hurt in their marriages.
wengine wameumizwa na watoto wao,
Others with their children.
wenye taabu mbalimbali.
All sorts of problems.
Wengine milango yao ya uchumi wao imefungwa.
Others, their financial doors are in bondage.
Yote niliyoyataja haya
Everything that I have uttered here,
yanapokuwa yanakabiliana na mtu, saa ingine anaona ni ngumu, hata Mungu anasikia au hasikii.
when sometimes they don't even understand if God hears or he does not hear.
Unapokabiliwa na mambo kama hayo,
When you're going through such things,
unaona hata imani ukiambiwa amini, unaona unapelea.
sometimes when you're told to have faith, it's like you cannot even understand.
Sio jambo rahisi, ni ngumu, inamhitaji Mungu.
It's not easy. It needs God.
Kanisa la Mungu,
Church of God.
Mungu anataka uinamishe kichwa chako,
God wants you to bow your head.
uombee hao ambao wanapita kwenye mambo magumu.
Pray for the people who are passing through persecutions.
Kwa upendo waombee watu hao ambao ama tuko miongoni mwetu, ama wengine wana mateso na wengine wanatufuatilia kwa mitandao.
With love, we pray for the people who are persecuted. With love, And the people who are following us on social media as well.
Waombee, waambie Mungu waondolee mateso.
Pray and ask for God to take away the persecutions.
Wale waliodhalilishwa, waliofadhaishwa, walioumizwa kwenye ndoa zao, Baba wakumbuke, waondolee hayo mateso kwa utukufu wako.
The one who have been oppressed and are suffering in their marriages, for God to take away all those sufferings and persecutions.
Walioumizwa na watoto wao, wenye mateso mbalimbali yanayosemekana na yasiyosemekana,
The one that are tormented by their children, the other things that cannot even be spoken about.
milango yao ambayo imefungwa na maadui na hawajui wafanye nini maisha yao, waombee hawa, Mungu awakumbuke leo, awaguse.
The doors that have been closed by their enemies, pray for them today so God can remember them.
Omba kwa upendo kama sehemu ya kazi ambayo Mungu amekupa wewe kama mtakatifu kwa ajili ya kuwainua wengine, ili iwe sababu na Mungu kukumbuka jambo lako.
Pray with love as a child of God here in Vuka Yordan so God can remember you as well.
Karamasandara babashika. Usinyamaze, omba tu mtu wa Mungu, omba, omba.
Men and women of God, don't be quiet, continue to pray.
Chukua muda wa omba, maanisha.
Pray and mean it from the bottom of your hearts.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
najinyenyekesha mbele za uso wako kwa ajili ya watu wako Mungu.
I humble myself before you because of your people, God.
Umewaleta kutoka mbali na karibu kwa sababu wanakutaka wewe Bwana.
I bring them from near and far because they want you, Lord.
Naomba rehema kwa wale wote ambao Mungu watukufu wana vifungo vilivyokuwa na uhalali kwao.
I pray for mercy on each and every one that is in bondage.
Vifungo vilivyokuwa na uhalali kwao kwa sababu moja au nyingine, warehemu Mungu.
The bondage that have legality one way or the other, have mercy on them, O God.
Watazame wenye mateso yasiyoisha, wenye kudhalilishwa, wenye mapito ya ndoa, warehemu Mungu.
Look at the people who are persecuted in their marriages, in their lives. Search them, O Lord.
Walioumizwa na watoto wao, waliopitia taabu mbalimbali, na wengine milango yao ya baraka imefungwa, warehemu Bwana.
The ones who are tormented by their children and their financial doors are closed, have mercy on them, God.
Kwa kuwa wamefika nyumbani mwako ambapo umeliweka agano lako mahali hapa na kupaweka wakfu mahali hapa.
Because they have come to your house that you have consecrated it in this place and you have a covenant with this altar.
Wasiondoke hapa wakiwa tena na hiyo mizigo mizito na hayo yanayowalemea, e Bwana.
Let not them go back home with their heavy burdens.
Wafungue
Release them, Lord.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.